Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo, ni kwa neema tu niweze kuifikia siku hii Ijumaa Kuu. Ni kwa neema tu nawe mtoto wa Mungu uweze kuifikia siku ya leo.
Mwanafunzi wokovu
Hatujatumia ujanja wowote au akili zetu, nguvu zetu.
ya kustahimili majaribu,
Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, lakini haikuweza kuwezekana.
mioyo yetu
Basi ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
ya
Hii ndiyo siku Bwana wetu aliyotukabidhi ili tuweze kuwa uhuru.
safisha kabisa,
Hii ndiyo Ijumaa Kuu ambaye tunamtazama Yesu pale msalabani. Ni neno gani atatuambia katika siku ya leo?
inasafisha
Mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe, ili Mungu atutangulie nawe pamoja nasi.
damu ya damu
Tutafakari uwezo wa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Yesu itusafishe. Nahitaji damu ya Yesu isafishe kabisa. Nahitaji damu ya Yesu.
Basi tuombe. Ni kweli tunahitaji damu ya Yesu iweze kutusafisha kabisa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru kwa kuniwezesha tena kunipa kibali hiki na kuweza kuifikia sikukuu hii Ijumaa Kuu pamoja na msikilizaji wangu. Tunakushukuru kwa kutoa uhai wako, e Bwana Yesu, kwa ajili ya sisi waovu. Tunakushukuru kwa kujitoa kwa upendo ambao hatuwezi kuhesabu au kuupima. Basi tunakuja mbele zako katika siku ya leo, tunaomba damu hiyo iweze kutuosha na kututakasa. Ninaomba damu hiyo iliyomwanguka Kalvari inioshe, nisafishe, iniweke huru katika siku ya leo. Unikanyage, unifinyange. Ninaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako. Ninajua maana ya damu yako Yesu. Fuisha moyo wangu damu yako ya thamani, nami nitakuwa mweupe. Ufananishe moyo wangu na moyo wako katika siku hii ninayotafakari ukuu wako. Ninawaleta tena watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti. Ninaomba ukawaoshe, watakase, wasafishe wanaojinyenyekesha na kwenda chini ya msalaba, wanaotafakari ukuu wako, ukuu wa damu yako, upendo wa damu yako, waoshwe na watakaswe. Wanaoomba wakanyage, wafyanyange, wafue mioyo yao, nao wataweza kuwa safi na watapona roho na mwili. E Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyokubali kujitoa kwa ajili yetu, basi ninaomba unijaze Roho wako katika hii Ijumaa Kuu, niweze kunena kama vile ulivyokusudia ninene. Achilia roho wa maarifa, roho wa hekima, roho wa utulivu, na naomba tena uweze kujaza watoto wako kutoka pande ine za dunia, wafungue mioyo yao, neno la leo liwasaidie, iweze kuwaponya roho na mwili, na waweze kuzaa matunda ya kudumu. Naamini kwamba Baba uniwezeshe nisiongeze au nisipunguze kwa yale uliyoyaweka ndani yangu. Tanda neema juu yangu, damu yako ikafunike maeneo haya, na malaika wako wazunguruke maeneo haya. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Karibuni tena mtoto wa Mungu katika siku hii Mungu ambaye ameifanya. Leo tunashirikia sikukuu ya Ijumaa Kuu, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ndio siku Mungu aliyotukabidhi. Jana niliongelea kuhusu msalaba, maana ya msalaba. Wengi ambao walikuwa hajui nguvu iliyofichika ndani ya msalaba. Nilitoa mfano kuhusu wana wa Israeli walivyojichanganya, walivyojivuruga na kujichafuza kwa matendo maovu. Mungu alituma nyoka zenye sumu na ziliua watu wengi. Na walivyoona kwamba ni kweli tumemkosea Mwenyezi Mungu, walimulilia wakarudia kwa Mose mtumishi wa Mungu, wakamwendea Musa akamwambia kwamba tumetenda uovu kwa Mungu na tumetenda uovu kwako mtumishi wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Tunakusihi wende ukatuombee kwa Mungu atuondolee nyoka hizi zenye sumu. Na wewe tukasoma katika Injili ya Yohani sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Utaweza kuona maandiko hayo, jinsi Mose alivyotengeneza nyoka ya shamba. Wende ukasome. Inawezekana wengi waliangalia alivyotengeneza nyoka ya shamba, inawezekana wengi waliidharau. Ndivyo nilikuwa nazungumzia jana, kwa kuwa Mungu alisema kwamba akamwagiza mtumishi wake Mose, wende utengeneze nyoka ya shamba, na yule atakapoumwa na ile nyoka na kaenda utazama ile nyoka ambayo umeinua ya muti, hatapona, hataangamia. Nilisema kwamba inawezekana kuna wengi ambao waliidharau, hawakuweza kutazama nyoka Mose aliyotengeneza, na waliendelea kuangamia. Leo inawezekana unaidharau damu ya Yesu. Inawezekana hujaamini nguvu na mamlaka yamo ndani ya damu ya Yesu aliyomwagia msalabani, alipopigiliwa mijeledi, alipochomwa mkuki ruwavuni, halitiririka damu iliyochanganyika na maji. Tazama ndaju msalabani wa Yesu, wende chini ya msalaba ukatafakari upendo wa Yesu anaokamilisha katika siku ya leo kwa kukubali kuteseka. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika neno itakapoweza kutusaidia katika siku ya leo. Ninasoma neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohani sura hiyo ya 19 mstari huyo wa 28 hadi wa 30. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema Yesu anakufa. Kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia, na ili maandiko matakatifu yapate kutimia, akasema, naona kiu. Hapo palikuwa na bakuli limejaa siki. Basi wakachovya sifongo katika hiyo siki, wakaitia juu ya ufito wa usopo, wakamwekea mdomoni. Yesu alipokwisha pokea hiyo siki, akasema, yametimia.
Kisha akainamisha kichwa akatoa roho. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili ambao inatusaidia katika siku ya leo, ambao ni sikukuu ya Ijumaa Kuu. Tunapotafakari upendo wa Yesu, upendo ambao unazidi upendo wote, upendo wa binadamu. Binadamu atakupenda, atakwambia ni rafiki, lakini wakati wa shida hatakubali kujitoa. Hata mtoto wake atakubali kutoa uhai wake, hata mzazi wako atakubali kutoa uhai wake, hata baba yako mama yako atakubali kutoa uhai wake. Tumusifu Yesu Kristo. Hata mtoto wake atajitoa kwa ajili ya wewe, hatakubali kujitoa kwa ajili ya wewe, atakubadilikana. Tunajua Petro alivyokuwa anasema kwamba Bwana, utakapokwenda pote nitakufuata, hata ikinihusu nikufe kwa ajili yako nitakufa. Lakini Yesu anamwambia, kwa kuwa Yesu alikuwa anajua yaliyo ndani ya Petro, alikuwa anamtazama, anajua fikirio zetu, anajua mawazo yetu, na ndio maana akamwambia Petro, hata we nakwambia leo jogoo hatawika kabla hujanikana mara tatu, kabla hujanikana mara tatu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, leo neno la Mungu linatuambia kwamba kisha Yesu aliona kwamba yote yametimia. Mambo gani aliona kama ametimia? Ni kitu gani alichoona kama kimetimia? Haya aliyasema akikuwa alishainua mikono yake msalabani. Ameona kama yote ametimia. Kazi iliyomleta duniani, kazi ambayo imekuwa imemleta, muradi ambao ulikuwa umemleta. Lakini wengi walisema akiona kama amezaliwa, wengi wanachangia huyu sio mtoto, huyu sio wa Yosefu, mama yake si Maria. Hawakuweza kutambua au kuelewa. Hata na siku ya leo kuna ambao wanafananisha, wanasema kwamba Bikira Maria alizaa watoto wengine. Wanataka kufananisha, kuunganisha, kuna wengine ambao wana Yesu. Hakuna mwingine kama Yesu. Hakuna aliyomfuata Yesu tena. Hakuna atakapokumfuata. Yeye ni mzaliwa wa kwanza. Yeye alikuja kwa ajili atimize jambo ambalo baba yake alikuwa amemtuma aweze kulitimiza. Kwa kuwa mbinguni alikuwa amekosekana malaika wa malaika, kuna aliyokubali kuchukua kikombe hicho. Naamini kwamba Yesu aliteseka. Ni nani aliyoteseka kama Yesu? Ni nani aliyopigiliwa migereza kama Yesu? Unatafakari namna gani, mtoto wa Mungu, juu ya mateso ya Yesu au juu ya utendaji wa damu ya Yesu? Tazama pale msalabani, tazama mwamba uliochomwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Uso wa Yesu ulikuwa umebadilika, mwili wako ulikuwa umebadilika. Ni mara ngapi unamwambia Yesu, ninataka nijue mateso uliyoyapata, ninataka nijue mateso uliyoyapata? Au mara ngapi unajua nguvu, unaelewa nguvu iliyofichika ndani ya damu ya Yesu, iliyofichika ndani ya msalaba, kama nilivyosema jana. Wende utazame chini ya msalaba, tazama tu na ukaingie kwa ndani ndani ya moyo wako, sio kwa nje ya maumbile.
Lakini uingie ndani, utaona uzuri na upendo wa Yesu. Utatambua nguvu iliyofichika ndani ya msalaba, ndani ya msalaba wa Yesu. Yesu anasema yametimia, kazi iliyonileta ya kumkomboa mwanangu niliyompenda, kazi ya ukovu, kazi ya ukombozi imetimia, imetimia. Ukubali au usikubali, kazi ya ukovu, mulango wa kuelekea mbinguni umefunguliwa na Yesu. Yesu ameufungua. Yesu aliufungua kwa kutoa uhai wake. Tulikuwa tumestahili kifo kwa ajili ya uovu na dhambi. Inawezekana na leo ungali katika hali hiyo, ungali unaishi katika maisha ya ulevi, maisha ya ushirikina, maisha ya uzinzi, maisha ya uongo, maisha ya wizi, maisha ya chuki na kiburi na hasira. Lakini leo nakuhitaji Yesu, leo nakuhitaji, anainuliwa msalabani, anasema mwanangu, imekwisha, imekwisha. Deni ya dhambi zetu imelipiwa msalabani. Deni ya uovu wetu imelipiwa msalabani. Tazama utafakari mateso makali ya Yesu ambaye hakuna atakapoweza kuyapata mwingine. Ni kweli wafuasi wake waliumia, waliuawa, wengi mitume na washahidi waliuawa, lakini hakuna aliyeuawa kama Yesu. Hakuna aliyoteseka kama Yesu. Na kikuja na jua ni nani atakapokubali kuelekea katika safari ambayo anajua naenda kuuawa? Ni nani atakapokubali naenda sehemu anajua kwamba watamuua vibaya, watamtemea mate, watamdharau, watampigilia mijeledi, atanyolewa ndevu? Ni nani atakapoweza? Tumusifu Yesu Kristo. Lakini ni simba wa kabila wa Yuda, ni mwana wa kondoo aliyekubali kuchinjwa. Na hii ndiyo siku ambaye Mungu ametukabidhi. Kwa nini ungali unalia? Kwa nini babu nateseka? Kwa nini unasema ninasumbuliwa na pepo ya usharati? Kwa nini unasema ninasumbuliwa na pepo ya ulevi? Kwa nini unasema ndoa yangu ina matatizo? Watoto wangu ni warevi. Watoto wangu wanatumia dawa za ulevi. Ita damu ya Yesu. Jifunze kujua mamlaka imo ndani ya damu ya Yesu. Wengi wanakosa mafanikio tunaposema damu ya Yesu. Inawezekana hujaelewa maana na utendaji umo ndani ya damu ya Yesu. Ninajua Ibilisi akubali kuweza utambua, uweze utambua siri ya damu ya Yesu. Atazidi kuwekea mashaka, ataendelea kuwekea mashaka. Lakini tunapoita damu ya Yesu, hiyo damu ya mwana wa kondoo ambao tunakumbuka siku ya leo, ambao tunakumbuka kuinuliwa kwake msalabani, ilikuwa siku hii ya Ijumaa. Kuzimu na nyamanza, kuzimu na nyamanza, Ibilisi na nyamanza, shetani na nyamanza, wamalaika wake wananyamanza, wanapiga kelele, wananyamanza, wanalia, kwa sababu tunahitaji damu ya Yesu. Si damu ya mbuzi ya nyama, si damu ya mbuzi au ya ng'ombe, si damu ya mnyama wowote, lakini ni damu ya mwana wa Yesu, ni damu ya mwana wa Yesu, ni damu ya Yesu Kristu mwana wa Mungu, ni damu ya Yesu Kristu mwana wa Mungu, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda aliyokubali kuchinjwa. Tumusifu Yesu Kristo. Tafakari mtoto wa Mungu mahali ulipo. Hii ni siku yako na wewe Na ukijua kama imefunguliwa, mulango wa kuelekea mbinguni umefunguliwa. Mukabidhi shida zako siku ya leo, wende chini ya msalaba, wende ukatafakari kwa undani, wende ukatafakari mateso ya Yesu. Muulize, ninahitaji kujua siku ya leo ni mateso gani uliyoteseka. Jina la Yesu lipewe sifa. Tazama, uso wake ulikuwa umeharibika, mwili wake wote ulikuwa damu, mwili wake wote ulikuwa damu. Aliendelea kuteseka. Tunajua tukisoma Mathayo sura hiyo ya 27 mstari wa 45, Yesu alisali saa 9, alisali. Yesu alilia kwa sauti, Eloi, Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha? Alilia, alilia, na Mungu hakuweza kumsikiliza. Mungu amekuwa kama yuko kimya, na Mungu amekuwa kama hayupo. Yesu analia kwa sauti, Yesu analia kwa sauti, Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini yeye sio kwamba alilia hivyo, hakuwa anajua amekuja kufanya kazi gani. Katika masomo nilielezea niliyokwenda nafundisha, tuliona kwamba aliwaelezea wafuasi wake, alikuwa anawaambia kwamba mwana wa mtu atachukuliwa, atahukumiwa na wakuu na wakuhani wakuu na wakuu wa sheria na kutolewa kuuawa, na siku ya tatu atafufuka. Na leo yale alikuwa nawaambia, na ndipo anakwenda kutimilika. Yale alikuwa nawaambia, yale alikuwa nawaambia, na siku ya leo anaenda kutimilika. Mwana wa Mungu, tunakumbuka kuuawa kwake. Ni mimi nimemuua. Wengi wanasema ni nani? Inawezekana ungalo unamsulubisha msalabani, ungalo unamchoma mkuki kwa ajili ya uzinzi, lakini leo mwambie Yesu, ninakubali, chukua uzinzi wangu, chukua ulevi wangu, chukua madawa ya kulevesha. Sitaki tena kuitwa katika vikundi hivyo, sitaki kuitwa katika vikundi vya washirikina, vikundi vya wachawi, vikundi vya wizi, vikundi vya wajambazi, vikundi vya ubaguzi, lakini nimekubali kukufuata wewe uliojitoa bila kupima. Upendo wako hatuweza tukaupima, upendo wako haeleweke, ni upendo wa ajabu. Jina la Yesu lipewe sifa. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali leo kuweka mkataba na Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Wende usimame, wende ukapiga magoti, wende ukakubali siku ya leo, umukubali kumushirikisha. Ulikuwa unaenda nje ya ndoa yako, ulikuwa unamsaliti, unaenda nje ya ndoa yako, unamsaliti mume wako, unamsaliti mke wako, unasafiri ufanya usharati, uzinzi, una mke mwingine, una wanaume wengine, unaona ni kawaida, unadanganyika na maumbile haya. Kiumbile hiki tunavaa, kiumbile chako kitaoza, na kiumbile chako baba mama kitaoza. Kijana wewe binti, mtumikie Mwenyezi Mungu, mheshimu Mwenyezi Mungu, heshimu jirani yako, fanya kazi bila kuona ubaguzi, simamia haki ya binadamu bila kuangalia ni mweusi ni mweupe, ni mfupi ni malemavu, ni yatima ni mjane. Angalia kazi Yesu aliyoifanya. Alikomboa, hakuangalia ni nani. Hakufa kwa ajili ya weupe, hakufa kwa ajili ya wayatima, ya wajane, ya masikini, ya watajiri, lakini kwa ajili ya kila binadamu, kila binadamu. Mulango wa mbinguni umefunguliwa, mulango wa mbinguni umefunguliwa.
Mauti iliangamiziwa msalabani, mauti iliangamiziwa msalabani, iliangamiziwa msalabani, kwa sababu dhambi ni mauti. Yesu anasema imetimia, yametimia safari yake, muradi wako uliokuwa umemuleta umetimia. Lakini aliposema baadaye akasema naona kiu, naona kiu. Walifikiri kama ni kiu cha kawaida, ni kiu cha kuweza kunywa pombe, kunywa maji, kunywa kinywaji fulani, lakini hakuona kama hawajui ni kiu gani, ni kiu gani alikuwa anahitaji, ni kiu gani alikuwa naona. Alikuwa naona kiu cha kuweza kukamilisha kazi yake, alikuwa naona kiu cha kuweza kuniukomboa, alikuwa naona kiu cha kuweza kukomboa, cha kuweza kufuta kabisa, kuangamiza kabisa ile hati iliyokuwa inatusitaki, hati ya uovu, hati ya dhambi. Na baadaye akasema wanamkabidhi siki, wakafikiri hawakuelewa ni kiu gani. Anasema ninaona kiu. Alishameza, alishakuwa akasema kwa maisha ipokee ile siki, yametimia. Kisha Yesu akasema yametimia. Kisha kainamisha kichwa akakata roho. Aliinamisha kichwa akakata roho. Yesu amekata roho. Unatafakari namna gani, mtoto wa Mungu? Unafikiria namna gani? Ni kitu gani anatuitia kufanya? Au unapenda kuendelea kumuinua msalabani, kumpeleka katika mateso? Inawezekana na kupendeza kama akiendelea kuteseka. Tunajua kwamba alipokuwa ameinuliwa msalabani, tukijua kama na wale waharibifu waliweza kumtukanana. Mmoja aliyokuwa ameinuliwa msalabani mkono wa kushoto wake alisema, kama we ni mwana wa Mungu, jitoe hapo msalabani na kisha na ukatutoe sisi, na kisha ukatutoe sisi. Hakuweza kuamini na kuelewa kazi gani Yesu ilikuwa imemuleta duniani. Lakini mwingine anasema, anamkemea mwenzake, anamwambia hata uone aibu ya kumwambia mwana wa Mungu hivyo. Sisi tumepata adhabu kwa ajili ya yale tuliyoyafanya, lakini yeye ameteswa bila kufanya jambo lolote libaya. Na akasema Bwana hakumuomba kitu kingine, hakumuomba niondoe msalabani, lakini alisema Bwana, ukifika katika ufalme wako unikumbuke. Aliomba vizuri. Sisi tunavyoomba, tunaomba tupate, Bwana nisaidie nipate fedha na mambo mengine. Mara ngapi unaomba ili Mungu akukumbuke katika ufalme wa mbinguni? Mara ngapi unaomba ili siku moja muone mwana wa kondoo aliyoteseka? Mara ngapi unaomba siku moja uone ruavuni mwake aliyochomwa? Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Naamini kwamba hii ndio siku ya kwako kuchukua mwamuzo. Inawezekana ulikuwa unajiuza, inawezekana kama jana nilivyosema, ungari na mke ambao sio wa kwako, umemwacha mke wako wa ndoa, lakini narudia kukutuma leo, nakutuma wende ukarudilie mke wako wa ndoa. Huo mke uko nao sio wa kwako baba.
Rudilia mume wako wa ndoa. Huyo mume uko nao sio wa kwako mama. Wengi wanaenda wanaingilia ndoa za wengine. Ulimwenguni wote tunateseka. Katika siku ya sikukuu hii tumkabidhi Bwana Yesu wenye ndoa, tuwaombeye ili Mungu awasaidie, ili shetani aweze kuondoka ndani ya familia kwa damu ya Yesu Kristo, damu ambayo imemwanguka ikafanya amani mbinguni na duniani, damu ambayo ndiyo damu yenyewe inaondoa dhambi, damu ambayo haikauke, ni kisima ambacho kinatiririka, ni kisima kisiyokauka, masaa 24 kipo, ni bomba inayotiririka maji masaa 24 ipo, inatiririka damu ya Yesu. Tumusifu Yesu Kristo. Aliteseka na kupigwa. Tulifikiri kwamba ni Mungu amemupiga pigo, lakini kumbe ametesa kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Tusiendelee kumtesa Yesu, lakini tumutumikie na tumusikilize na tujitowe kwa mapendo, kwa matendo anayompendeza, matendo kamili kama yeye mwenyewe alivyotuonesha mfano. Upendo wake aliutimilisha msalabani. Upendo wake aliutimilisha aliposema kwamba imetimia. Upendo wake aliutimilisha alipokata roho na kuiangamiza ile hati iliyokuwa imetustaki ya dhambi, ya uovu, zimelipiwa msalabani. Leo utamwambia nini Yesu? Leo utamwambia nini baba, mama, kijana, binti, juu ya maisha yako, juu ya safari yako ya kuelekea mbinguni? Unamwambia nini juu ya safari yako ya kuelekea mbinguni? Mwambie neno juu ya safari yako. Wende ukapige magoti, usimame chini ya msalaba. Ni kitu gani utakapomwambia siku ya leo? Weka mkataba tena pamoja na Yesu. Kubali kumkabidhi maisha yako. Nikubali kumpa maisha yangu yote, agatawaliwe naye katika mateso na shida. Na tujue kama ngijua kama mateso aliyoyapata Yesu aliyavumilia kufika akatimize, akamilishe kazi Baba aliyomkabidhi. Nami niendelee hata katika mateso na shida, niendelee kusonga mbele, nitazame pale msalabani. Ninapochoka nimwambie Yesu nitie nguvu, nimalize safari yangu vema. Mwambie katika kazi yako uliyopewa, mwambie akusaidie, mwambie siweze bila wewe, siweze bila wewe, utumishi wangu siweze bila wewe, utumishi wako mwambie siweze bila wewe. Kazi uliyopewa kusimamia haki ya binadamu, mwambie siweze bila wewe. Kila jambo unalolifanya mwambie siweze bila wewe. Watoto wangu hawaweze kunisikiliza bila wewe. Ndoa yangu haiweze kusimama bila wewe. Familia yangu haiweze kuwa na amani bila wewe. Maisha yangu haiweze kuwa na amani bila wewe. Magonjwa yangu haiweze kupona bila wewe. Biashara yangu haiweze kusonga mbele bila wewe. Mara ngapi namwambia mtoto wa Mungu, leo weka mkataba mpya pamoja na Yesu. Unamwambia nini chini ya msalaba? Hii ndio siku aliyotukabidhi, isiende bure. Leta mizigo yako inue. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaenda kuomba. Tuombee taifa yetu. Ombea taifa yako. Ombea viongozi wako siku ya leo. Ombea wafalme wanaoongoza. Ombea watumishi wa Mungu. Ombea wote wafanya kazi. Tuombeanie katika siku ya leo Mungu aliyoifanya. Upende na ukamilisha msalabani. Tuombee imani tena inuke.
Tuombe Mungu aturehemu kwa maovu aliyotendwa na sisi binadamu ulimwenguni, ukaharibika na ukapata pigo. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Hii ndio siku damu yake yenye nguvu na mamlaka ikafanye kazi. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kuomba, usijiachilie. Tunaenda kuomba, naamini kwamba hakuna damu ya Yesu inaponya, ni damu ya Yesu tu, hakuna kitu kingine tunachoweza kuita. Ita damu ya Yesu na uwezo juu ya magonjwa yako mama. Kubali kuelewa kama damu ya Yesu na nguvu, ina uwezo juu ya utumishi wako, ina uwezo juu ya ndoa yako, ina uwezo juu ya familia ya watoto wako, ya bosi wako. Nami inawezekana, inawezekana umelia, inawezekana umeenda sehemu zote, lakini imeshindikana. Lakini leo nakwambia, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, itakusaidia. Ni damu ambayo inasaidia, ni damu inayoponya. Ninahitaji damu ya Yesu niponye, ninahitaji damu ya Yesu niinue, ninahitaji damu ya Yesu niletee amani ndani ya familia yangu, ninahitaji damu ya Yesu inisafishe kabisa, inifanye kiumbe kipya. Ninahitaji damu ya Yesu iniwezeshe katika safari yangu ya kuelekea mbinguni. Ninahitaji damu ya Yesu inifunike. Ninahitaji damu ya Yesu inilinde. Ninahitaji damu ya Yesu ndani ya mkoa wa familia yangu. Ninahitaji damu ya Yesu ndani ya viongozi vyetu. Tunahitaji damu ya Yesu ndani ya watumishi wa Mungu, ikatende kazi,
Umelemewa,
ikalete hekima, ikalete ujasiri.
umelemewa, sherati,
Ni damu ya Yesu. Inawezekana. Ninahitaji damu ya Yesu niondolee uongo. Ninahitaji damu ya Yesu niondolee ushirikina, iniondolee hasira, iniondolee kiburi, iniondolee wizi, iniondolee pepo ya usharati, iniondolee tamaa, iniondolee wivu, iniondolee chuki, iniondolee uzinzi.
tazama Kalvari,
Ita damu ya Yesu iniondolee kansa. Ni damu yenye nguvu na mamlaka. Iniondolee diabete ambayo ilikuwa imenilemea, iniondolee kifafa, iniondolee mapepo aliyonilemea,
Kabisa.
iniondolee presha, iniondolee stoma
Yesu husafisha kabisa.
na magonjwa mengi ambayo sijataja. Tunaenda kuomba. Usijiachilie mtoto wa Mungu, endelea kuita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ni damu yenye nguvu na mamlaka. Tunaomba ni siku hii ambayo Bwana ametukabidhi. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ambaye ameinuliwa msalabani, ambaye amechomwa, ambaye amechinjwa, tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Nami ni neno lake naenda kusaidia watu wengi, naenda kuwaponya. Wasikilize wale ambao wamekubali kuweka hatua nyingine, kuweka mkataba na wewe, wamekubali kukukabidhi yote ambayo alikuwa anawazuia, alikuwa anawastaki kwa ajili ya siku ya leo ambao ndio siku naosema kwamba imetimia,
Mwana
waweze kuzaa matunda ya kudumu katika safari ya kuelekea mbinguni. Ninaomba kwa ajili ya damu yake iliyomwanguka Bwana Yesu. Ninaomba kaende kuondoa na weka upatanisho tena upya. Ondoe kile chochote kiwa kinastaki watoto wako wa kiume na kike. Ile pepo ya uovu, pepo ya uzinzi, usherati, ya ulevi, kutumia madawa ya ulevi, pepo ya ushirikina, muda na saa hii, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaita damu yako Yesu Mesia, Iondoe mapepo, iondoe pepo kahaba, iondoe pepo ya urefu ndani ya baba huyo, mama huyo. Masanta koroko tirikata koroko tirikata kata kotoko tirikata kotoko. Ninaondoa kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu iweze kusafisha mioyo ya watoto wako. Safisha Bwana Yesu moyo wa baba huyo, mama huyo anahitaji kusafishwa, binti huyo anahitaji kusafishwa, kijana huyo anahitaji kusafishwa. Damu ya Yesu inaondoa maovu wote, inaondoa usharati, inaondoa pepo ya usharati, inaharibu pepo ya urefi, inaharibu pepo ya uongo. Omatalakota koroko tirikatakarakatako tirikatakoroko tirikarakatakatakotoko rikatakorokotaka. Damu ya Yesu inaenda kusafisha, damu ya Yesu inasafisha mioyo. Endelea kuita damu ya Yesu. Kuna damu ya Yesu. Hii ndio siku yake, hii ndio siku tuliyopewa, hii ndio siku amesema imetimia. Sema imetimia. Yale aliyokuwa ananitesa, yale alikuwa ananitesa, tamaa iliyokuwa inanitesa, ushirikina ulikuwa unanitesa, uzinzi ulikuwa unanitesa, uongo ulikuwa unanitesa, chuki ilikuwa inakutesa, hasira ilikuwa inakutesa. Sema inakwisha. Kuna damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rasantorokotirikarakatakorokotikirikataka rikatakorokotaka rikatokorokotirikatako. Damu ya Yesu inaingia, inatembea ndani ya moyo wa kila mmoja aliyofungwa moyo wako. Fungua moyo wako. Kama hujui kuomba, sema ita damu ya Yesu. Weka mkono wako, ita damu ya Yesu. Unahitaji kuponya moyo, unahitaji uponye kansa, unahitaji uponye magonjwa. Weka mkono wako, hakikisha ajali imeweza umelia muda mrefu. Angalia magonjwa yameshindikana, hospitalini ameshindikana, angalia kwa waganga wa kienyeji ameshindikana, lakini jua damu ya Yesu. Tunaita ni damu ya Yesu, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, ni damu ya mwana wa kondoo. Ora santa koroko tikirikatako oroko sirika saroko sirikatoko. Hii ndio siku, ndiyo siku. Mwambie Yesu, hii ndio siku yangu, hii ndio siku yangu, nimelia. Ni damu ya Yesu kinatiririka, damu ya Yesu kinaponya katika muda na saa hii, ikapita ndani ya tumbo lako, ikapita ndani ya stoma yako, ikapita ndani ya figo lako, ndani ya moyo wako, ndani ya kitoa cha mahali pale ya kansa, ndani ya ziwa yako, ndani ya kizazi chako, ndani ya ndoa yako, ndani ya macho yako, ndani ya meno yako. Ita damu ya Yesu, si damu ya kuku, sio damu ya mbuzi, sio damu ya nguruwe, sio damu ya mbuzi, lakini ni damu ya Yesu. Kuna uwepo, kuna damu kinatiririka. Damu ya Yesu inatiririka, iliyotiririka Kalvari, alivyochomwa mkuki. Leo nasema inakwisha. Nawe magonjwa yako mwambie Yesu nakwisha. Kubali kama nakwisha, kubali kama nakwisha. Masarakotoko masarakatokorokoteke masarakatakorokotirikarakatakorokotirikato tarakotoko tarakatoko tirikatakoroko tirikarakatako. Sema inakwisha, sema inakwisha, sema inakwisha. Mwambie Yesu inakwisha. Magonjwa yako, kansa yako, ukimwi wako, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaendelea kuponya. Damu ya Yesu inaendelea kufungua vifungo. Damu ya Yesu kanena mema ndani ya familia yako, ndani ya jamaa lako, ndani ya maofisi yako, ndani ya ofisi yako, juu ya bosi wako, juu ya mtumishi wako. Damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Inawezekana uelewa ni damu gani, inawezekana hujaelewa ni damu gani. Ita juu ya mguu wako, gusa mguu wako, ita damu ya Yesu. Usijisumbue, ita damu ya Yesu tu. Sema, niponye roho na mwili, niponye roho na mwili, nimeteseka. Hii ndio siku, hii ndio siku.
Mikamba zinakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika. Matakorokoti, masanta korokoti, rikatakorokotako, rikatakorokotiki. Kamba zinakatika, kamba za ibilisi zinakatika, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Ninatia chumvi ndani ya maji katika muda na saa hii kwa ajili ya damu ya Yesu. Ni damu yenye nguvu na mamlaka. Oh, ni damu ya Yesu, ni damu inayotiririka, ni damu inayoponya, ni damu inayofuta machozi, ni damu inayounganisha, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Mama, umelia machozi muda mrefu, umelia machozi muda mrefu kwa ajili ya rubavuni mwako, kwa ajili ya figo lako, kwa ajili ya kiuno chako. Ita damu ya Yesu. Jiachilia, ita damu ya Yesu. Masantoroko tikirikatako rikasanterakoroko tirikarakatako rakasarokoroko rikasarakarakoroko rikasarakarakoroko. Endelea kuita damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna uponyaji, kuna ushindi, kuna kuvuka, kuna ukatika kamba za ule mwovu shetani. Kuzimu imenyamaza, Ibilisi na mamlaka, Ibilisi na mamlaka, nguvu zote zimekatika, zimefungwa, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Umetesekwa, umeteswa na ndoto, ndoto za wanyama, ndoto za wachawi. Unarota unalishwa nyama, unarota ndoto za uzinzi, lakini leo kuta zinaanguka. Ita damu ya Yesu. Masanta korokoteke, masanta korokota korokoteki. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako, ndani ya mifuko yako. Wachawi hawana mamlaka tena, wachawi hawana nguvu tena, hawana nguvu. Tunaharibu matumizi yao yote, washirikina tunavunja, tunateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walioviweka, waliochimba ndani ya kuzimu, tunateketeza, tunaviunguza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Masayarakosarokote, masarakorokosiki, masarakorokosakorokotakorokotako, masantarakorokoteki, marakasakorokoseke, tunaharibu kwa jina la Yesu. Kuna damu ya Yesu, kuna damu ikinatembea, kuna damu ikinavunja nguvu za giza, kuna damu ikinaharibu uwezo watu wa kuzimu. Mamlaka ya kuzimu inavunja, tunavunja waliokuwa wameteseka. Umefungwa ndani ya mimba yako, umeteseka mtoto wako, lakini siku ya leo inavunjika, kinafungua. Achilia mtoto huyo ndani ya tumbo ya mama, achilia mtoto huyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna damu yenye nguvu na mamlaka, dada mama, kuna damu yenye nguvu na uwezo, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Achilia damu ya Yesu, jiachilie, weke, inua mikono yako useme, ninahitaji damu yako siku ya leo, ninahitaji damu yako nitembelee. Nimeteseka muda mrefu, nimelia muda mrefu. Damu ya Yesu kinapita, inapita hapo hospitalini, inapita ndani ya operation yako, inapita ndani ya mapua yako, ndani ya kichwa chako, ndani ya mguu yako, ndani ya midomo yako. Mwambie kama kunasema na mdomo wa uongo, mwambie damu ya Yesu dondoke ikuguse midomo yako. Kuna damu. Mwambie ninahitaji damu yako Yesu. Mwambie ninahitaji damu yako. Masanta korokotoko omasarakato korokotiki omasantara korokotirikarakatako omasanta korokotirikatako. Kuna utiririko, kuna utiririko, kuna utiririko wa damu ya Yesu. Mwana mtu, mwambie Mungu, mwambie usinipite siku ya leo. Masanta korokoteke marakasara korokotoko marakasiki. Damu ya Yesu inaendelea kutenda. Mtoto wa Mungu, usijiachilie, uendelee kuomba. Kuna ushindi katika siku ya leo, kuna ushindi kwa ajili ya damu ya Yesu. Hii ndio siku aliyoifanya Mwenyezi Mungu. Basi naamini kwamba kwa wale ambao wamefunguka, kwa wale kamba zimewaachilia, kwa wale watendao kupokea uponyaji, utukufu na heshima vikamrudilia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nasi tunajifunika damu hiyo kwa siku ya leo. Tunafunika taifa yetu, tunafunika mataifa, tunafunika wafanyakazi, tunafunika wafalme, tunafunika viongozi, tunafunika watumishi wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo juu ya ulimwenguni wote. Marakasantorokotiki marakasantarakarakatakarakotoko marakasantarakorokotikirikatako. Damu ya Yesu kafunike wafalume, watumishi wa Mungu, viongozi, kila aina yote katika siku ya leo. Hii ndiyo siku yako Bwana Yesu. Tunasema asante kwa damu yako, tunasema asante. Utukufu na heshima vikurudilie Baba. Asante kwa Pasaka hii, asante kwa Juma Kuu, asante kwa kutoa mwana wako, asante Yesu kwa kutoa uhai wako, asante kwa kujitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya ndugu yangu, kwa ajili ya kila binadamu. Utukufu na heshima vikurudilie. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba, unyamanze kimya na unavyomaliza kuomba, uende katika ukimya dakika 10 au dakika 20, ukilala chini au kikara, lakini mwambie Yesu, kamilisha maisha yangu akuwe mapya kabisa kwanza siku ya leo. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, amina. Mtoto wa Mungu, nakutakia asubuhi njema, mchana mwema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Endelea kuita damu ya Yesu. Hii ndiyo siku inawezekana hujaelewa, lakini hii ndiyo siku ambayo Mungu ametukabisa. Tushangilie, tupone, tukue uhuru, kuta zikatike, minyororo ya shetani kakatike, ivunjike kabisa, na tupate uhuru ndani ya Yesu. Basi uendelee kuomba bila kuchoka, utulie, uendelee kumwambia Yesu, nahitaji damu yako.
Damu ya Yesu.
Nakutakia sikukuu njema, sikukuu Ijumaa Kuu njema. Ninakutakia tena Pasaka njema mahali ulipo. Usherekee kwa amani, kwa utukufu, ukiwa umependeza ndani ya moyo na ndani ya mwili. Usisahau uchange na watoto yatima, uchange na wajane, uchange na maskini. Usile peke yako, usishirikie pamoja, mshirikie pamoja kwa amani, na ndio Mungu anatuomba. Basi nakutakia wikendi njema. Tutarudia siku Jumatatu, Mwenyezi Mungu akipenda. Pasaka njema, mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda, nami pia ninakupenda, mtoto wa Mungu. Uzidi kutuombea ili kazi ya Bwana iendelee kusonga mbele. Amina.